Jitahidi sijipate shimoni, ndiyo maana napapasa. Yani napenda nisipopendwa, naipendwa mwingine. Ukishapata naye kupenda, basi pendana naye, yote majaliwa.
Majaliwa,
Oh, majaliwa.
Majaliwa.
Yeah, majaliwa.
He was a very good gentleman at first, but as time went by, he has really changed to be someone else.
Usishinde kusikiza maneno ya watu Abi. Hawa watu hawapendi kutuona sisi pamoja Abi.
Wewe kuja nyumbani kuchelewa, naambiwa na mtu mwingine ulikuja nyumbani kuchelewa. Na mimi ndo naishi ndani ya hiyo nyumba.
Ni moyo nilionao wa kutoa.
Ala, una moyo wa kutoa. Kumaanisha hata lile duka nisingekuwa macho, kila kitu ungekuwa ushapeana huko.
Nimejaribu kila aina ya waganga.
I'm sick and tired of listening to this nonsense every day.
Wakati sasa umefika wewe kufanya maamuzi.
Mambo ya waganga haya bwana yatakupeleka mbio. Siku nyingine akwambia basi nataka machozi ya kanga au nataka machozi ya mwewe, utayatoa wapi?
Huwa mtu anapenda pale asipopendwa. Labda wewe ulipenda, kumbe hajapenda, akapenda tu rasilimali zako, ndio maana ikatokea hivyo.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia.
Chachi, mi ndo naona vizuri ama ni macho yangu inanidanganya? Ah? Hizi ndo sales zimekuwa zikifanyika kwa hili duka. Ah? Churchill, ni kazi gani inaendelea hapa? Stock imepungua, hakuna pesa. Where is the money? Pesa inaenda wapi, Churchill? Harakisha, nataka kukusikia.
Sawa. Sasa ni boss ndiye mwenye alichukua pesa hapa ndani,
Boss. Boss yupi huyu?
Mr. Jack. Hata kuna mama anakujanga huku, alimpea fridge
Mama tena.
na vitu zingine pia.
Churchill, unazungumzia Jack mume wangu ama kuna Jack mwingine hapa?
Mr. Jack.
Jack. Jack. Eish. Halafu akapeana fridge, nini ingine alipeana na pesa ziko wapi?
Pesa hazijafuatiliwa bado.
Oh, Jack. Jack anataka nini? Yaani nilimtoa mashambani nikamleta mjini, ye hajui hapa mjini shule hapa. Yaani yeye bado abebana na ushamba wake anauleta huku mjini. Sasa ni kazi gani? I wish I knew.
Sasa madam, usimwambie akaja akanifuta kazi mimi.
Watu usijali kwa hilo Churchill. Mimi mwenyewe nitajua vile nitakavyodeal na yeye. Endelea tu na kazi zako. Jack. Of all the people, I expected him to build, not to destroy. Oh.
Yeah, oh.
Bwana Job, nimefurahi sana kufika hapa, lakini kuna kitu ambacho hakinifurahishi katika familia yako. Unaonaje wewe ndugu yangu, bibi yako aidha umpeleke hospitali ama hata uite pasta aje aombewe, huenda akapona yule mwanamke, na kwako pia itakuwa ni vizuri zaidi, na hata jamii pia itakuona wewe ni mtu umeendelea. Lakini kama ndugu yangu bibi utamwacha ndani ya nyumba, ni wewe unambeba ukimpeleka kwa waganga, kwa waganga kutakusaidia na nini?
Hapo sasa.
Watu wengi wanaombewa na wanapona. Peleka hospitali kama unaona labda kumpeleka kwa mapasta itakuwa kwako ni vibaya. Peleka hospitali.
Shemegi, ni muda mrefu sana umesikia mimi nikikueleza namna hiyo. Mpaka tukakorofishana, nikakwambia hata huyu dadangu nitamchukua. Lakini kusema leo kweli, sio chukua dadangu kwa miaka hiyo mmeishi, mmekuwa wazee. Ni kweli si kweli?
Endelea, mimi nakusikiza.
Ni kweli shemegi. Lakini nakuomba usigeuze, usiwe na hasira, usiweke hasira tafadhali. Nikukuelezea tu. Ndio sababu nimekuja na mzee mwenzangu kidogo, kama waweza kumsikiza, maana anayokuelezea ni ya busara sana. Shemegi tafadhali. Makusudi ni kujenga nyumba yako na kusimamisha nyumba yako vizuri. Si ati tuna lengo mbaya.
Kwa hivyo mmekuja kunijengea nyumba yangu kwa ufupi, si ndio?
La hasha. Shemegi, usichukulie hivyo. Na nimekuambia kabla, usigeuze. Usigeuze, tusianze kukosana tafadhali. Nakuomba shemegi. Maana najua wewe ni mtu wa pressure. Pressure iende chini tafadhali. Na tuweze kuelewana shemegi. Tulitoka mbali na huko tuendako hatukujui. Si kwa nini unaja kuvunja nyumba yako, kumaliza nyumba yako saa hii katika uzeeni? Kwa nini? Huyu ni mzee.
Wewe si ndio uliomdanganya wewe Said na Jackson ukawadhulumu pesa wewe? Ama huku wakoni wewe?
Ah, shemegi, si hayo hayakutuletea hapa.
Hmm?
Yaliyotuleta hapa si hayo, tafadhali nakuomba shemegi. Na nimekuambia tusianze kuweka mahasira katika haya maongeo. Huyu mzee nimemtoa kwake na amejitolea kufika kwako pale.
Wewe unaniletea mabroka hapa, wajua kunishauri mimi? Kweli?
Huyu amekuwa ni broker sasa.
Muulize huyu tumejuana wapi huyu? Huyu ni mtu hata huja akanifuata hapa saa nyingine akitaka kunikopa pesa huyu.
Ah, la, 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 la.
Sasa mambo ya broker yanaingilia wapi?
Wewe umeanza kumjua leo? Wewe sio broker wewe.
Ah, wewe shemegi.
Mambo ya broker yanaingilia wapi? Mimi nimekuja kukushauri kwa uzuri.
Shemegi tafadhali. Nakuomba awe ya ubroka na yeye wachana naye.
Sasa sikiza nikwambie.
Sikiza yale maneno anayozungumza, anayoyatoa kwa mdomo wake.
Sikiza.
Yasikize kama yatakuwa ya muhimu kwako, kama yatakufaa.
Wewe naona shemegi wewe una shida wewe. Ndio mimi nikawa nitaka kukuambia hata juzi nikikutoa mbio nilikuambia nini?
Sina shida kwako. Ala.
Wewe kama unaona hii nyumba ina shida, njoo tuishi hapa na wewe na dadako.
La.
Eh.
Sasa imekuwa bado matusi uko nayo shemegi.
Kama unaumwa sana. Ndiyo, maanake unaniudhi. Ni watu gani hao unaniletea?
Nikuulize rafiki yangu, haya maneno yenye mimi nakupa si ni maneno yenye yana
Ah, shemegi nini bwana, enda chini. Nakuomba enda chini. Wacha na pressure.
Uzito wa nini?
uzito sana kwako nyumbani,
Wewe tena usinitibue wewe.
wewe na familia yako. Leo aniita mimi broker, we vipi?
Nikianza kufikiria yale machungu uliowafanya wale vijana wewe, usijaribu kuja kuniletea ushauri wako hapa.
Ushauri, yani mimi nimekupa ushauri mbaya?
Usinitie machungu wewe. Wanishauri nini wewe? Wewe mwenyewe kwako kule mimi kuna kushinda wewe, kuna poromoka. Wewe hata bibi
Hebu subiri.
We mambo ya kwangu wewe
yako na watoto wako wenyewe
Ngoja
unaingilia
kule huwa hawakuthamini wewe, watakuniambia nini?
kidogo. Angalia, hebu angalia hapa.
Wewe ushapoteza dira bwana.
Angalia, angalia shemegi, shemegi angalia.
Watakuja kuniambia kitu gani hapa?
Shemegi angalia.
Shemegi
Angalia tafadhali. Nakuomba. Hivi
nitakufanyia kama juzi wewe shemegi.
sasa mambo gani haya?
mimi. Sasa kwani wewe na shemeji yako mnagombania nini?
Mambo gani?
Kama wewe bibi yako ni mgonjwa, na ni kweli ni mgonjwa, na sisi tumekuja kukupa ushauri na saha vizuri tu, enda hospitali.
Nakuulizaje? Ah. Wewe ni dokta?
Mimi si dokta, na ningelikuwa ni mganga ningelikuwa nimekuja kumtibu bibi yako, lakini mimi nakushauri mpeleke kanisani akaombewe, atapona.
Ni mganga?
Kwani ni wangapi wenye wameenda kanisani wamepona?
Na nakwambia wewe ni broker, unakuja nishauri nini?
We
Nenda kashauri bibi yako na watoto wako kule kwako, sio uje unishauri mimi hapo. Unanishauri nini?
sasa wewe mambo ya mimi na watoto wangu yanakuingilia wapi?
Ndio nakuambia nini? Wewe wajua nimekutafuta kwa muda mrefu kwanza.
Ah, shemegi.
Umenitafuta mimi?
Wewe unataka kuniambia kitu gani?
Mambo gani haya shemegi?
Unataka kuniambia nini? Wewe ndio nakwambia unataka kuniambia nini?
Shemegi nakupa heshima shemegi. Mwache mgeni wangu pale. Mwache mgeni wangu.
Wewe naweza kukumaliza toke. Hapo. Ziko tu.
Haya mapenzi yamenipo.
Abi jamani. Abi. Yaani kitu itaendelea mpaka lini shwari? Yaani mimi hata nimekuwa nikija chumbani pia ni shida. Watoroka pia kitandani Abi. Eh? Kwani shida iko wapi? Abi, shida iko wapi?
Shida iko hapa. Huo muda ambao nimekuwa sifiki kazini, nimeona kazi imerudi chini kwa kiwango kikubwa sana. Zile vitu ambazo tunauza pale nyingi umekopesha. Sasa wewe ukopeshe clients hizo items, then you don't follow up. Now what kind of business are we doing? Are we there to benefit other people ama to benefit ourselves pia? Jack, what kind of business are you doing surely? I think kwa biashara, the main aim ambayo mtu anafanya biashara ni kuweza kupata faida na kuweza kukuza ile biashara iweze kuzaa biashara zingine, lakini upande wako umemaliza biashara. We don't do business to make losses. We do it to gain profit. Take a look at this figure. How much is this? Surely. 300,000, Jack. 300,000, Jack. Pesa yote hiyo inapotea tu hivi kwa biashara. I thought you're taking the business as ours. Ulikuwa unachukulia kama ni yangu. Mimi sina nguvu ya kuendelea kuongea zaidi. Nimeamua hiyo biashara as from now henceforth it's under new management. Sasa wewe tafuta kile ambacho unaweza fanya, kile ambacho hata ukimake losses no one will ask you.
Abi.
But from me, I'm just done.
Sasa waenda wapi Abi? Njoo tuongee.
Tuongee nini, Jack? What are you talking about?
Njoo tuongee Abi. Hii ni kitu cha kuongea tu. Sasa.
Haya mapenzi yamenipa upofu, mbele nyuma sioni. Najitahidi sijipate shimoni, ndiyo maana napapasa.
Jobu.
Ah, Chen.
I say.
Ambie bwana. Vipi?
Uko fresh?
Niko poa kabisa bwana.
Unajituma sio?
Bwana nafanya hiyo na nani bwana?
Zamu ya kwako leo sio?
Bwana unajua vitu kama hivi ndio huwa unaambiwa hata watoto ni nyumbani wa kiume.
Eh?
Mara nyingi pia huwa unawafundisha mambo mengi, kufua, kupika, vitu kama hivi.
Lakini ukifikia hapa jomba, imekukaba sana bwana.
Sasa hawa jamaa si unajua leo wako na mama naye si unaona hali yake.
Bwana.
Sasa huwa nikimweka kama pale akipumzika vile na mimi nafanya mambo yangu hapa.
Kweli kabisa.
Roho yangu shwari kabisa.
Na mimi nimekuja masaa yenyewe kabisa mjomba. Vipi lakini?
Ah, kabisa wajua kulima. Yesu anasema kuwa bwana ukiingia watu wakifanya mambo.
Ukishajua kulima kula lazima.
Ah, kabisa.
Sasa asante bwana.
Karibu. Karibu karibu bwana.
Na kuona hata tomato ushatengeneza kabisa bwana.
Mimi ndo nafanya hivi.
No.
Ah, mimi singojei.
Wacha nijisetisegi hapa.
Huu ndo uhai sasa.
No.
Ukisikia betri, hizi ndo betri sasa.
Haki ya Mungu. Nasikia moshi mjomba.
Ah, niambie lakini.
Niko sawa? We.
Mambo mazuri.
Mazee shwari kabisa. Ndio nimeona wacha nikutembelea kidogo bwana.
Ah, kabisa.
Nione vile kunaendelea.
Ah, basi. Ah, basi si hata umenitembelea wakati mzuri wewe. Mimi nakwambia wakati shwari kabisa eh.
Nimekuja masaa mzuri.
Wakati shwari kabisa umenipitia bwana.
Sasa si wacha nikusogezee hii bwana.
Ah, ndio hivyo.
Hii masaa bwana ya chakula bwana, watu wanasikia njaa sasa hii bwana.
Ah, kabisa kabisa mzee. Kabisa. Niambie lakini.
Mazee niko shwari kabisa.
Ah.
Sasa niambie bwana, juzi nimesikia umekuja ukafurushwa wazee bwana. Kuna shida gani tena mzee?
Jamani.
Ah, maisha bwana.
Lakini maneno kweli. Maneno huwa yanatembea mbali sana.
Shida iko wapi?
Kabisa. Wajua, Chen, kuna kitu watu wanakosa kuelewa.
Ndio.
Hawa jamaa walikuja hapa wazee.
Mimi sikuwa na haja nao kwa sababu mmoja alikuwa amekuja kunikopa na mwingine alikuwa ameletwa tu na umbea, ushanielewa?
Kopa pesa wakati uko na shida kama hii.
Eh.
No.
Sasa ndo nikawafukuza, lakini sasa kama walikuja wakatamka mengine, waliyatamka vibaya.
Ndio. Ah, dunia ina huruma mjomba.
Ushanielewa? Kwa sababu hii saizi hizi stress nilizo nazo mimi sitaki kabisa Bugdad na akili yangu kabisa.
Da.
Akili yangu nataka nitulie, yule mama ndo ananiumisha kichwa kwa saizi. Sometimes nikawatuambia vibaya sana.
Sasa ikabidi ukawafurusha.
Sasa kuamini.
Yo.
Wajua utoke nyumbani kwako kule. Si ndio bwana?
Ndio.
Mimi hukuniona kule kwa ushauri wowote. Wewe utoke kule uje unishauri huku kwenye boma langu mimi.
Oh.
Umenielewa? Lakini unajua nataka nikutoshanishe vipi?
Kweli kabisa.
Kwanza mimi naona wewe ni mtu huna shughuli yoyote. Ndio maana una muda mwingi sana wa kufuatilia maisha ya watu. Hilo la kwanza nafanya. Umenielewa? La pili, najiuliza wewe ni mwanamme, unakuwa mjinga vipi mambo ya kina mama utoe huko uje Hayo mambo huwa yanafanywa na kina mama, Cheni.
Uyalete hapa. No.
Kweli? Kweli kabisa.
Aha.
Huwa yanafanywa na kina mama.
Basi mimi nimeshindwa vipi? Mpaka wazee watoa mbio kabisa bwana.
Jinga sana bwana.
Lakini hiyo yote ndugu yangu ni maisha. Sasa wacha nikuulize bwana. Unajua nisije nikarukaruka huku na kule, lakini wacha tufike mahali kwingine ambapo tunaweza elewana kidogo.
Haina neno, zungumza tu.
Eh? Vipi lile swala la kuokoka ndugu yangu? Mbona wacheka?
Cheni. Mtihani mzito huo.
Eh?
Mtihani mzito sana.
Kwa nini ndugu yangu? Unajua ni nini bwana? Juzi nilikueleza. Unaona hizi shida ndogo ndogo zinazokukumba kumba hivi. Unajua zinaweza kuwa ni Mungu anakuleta karibu uweze kufuata njia zingine tofauti.
Sasa ina maana Mungu ni paka nilete na hizo njia ndio ni
Huenda ikakuwa kwamba ni mmojawapo ya njia za kuonyesha kwamba ukienda na hii njia utaenda ukiwa sawa. Maana umejaribu hizi njia zingine zote zimekuwa balaa tupu. Hata siku hizi hata baharini huji. Sasa hata mimi mambo yako sielewi ndugu yangu.
unajua Cheni.
Eh?
Sio swala la baharini kutokuja. Nafikiri baharini ni juzi na jana.
Ndio.
Ndio? Tuhesabu na kama pengine leo. Maana huku niona huko, si ndio?
Kweli kabisa.
Hata mimi nilikuwa wewe, sasa ndo tulobakia na wewe karibu, mtu wangu wa karibu zaidi. Mimi nilikuwa ningependelea. Ushaona? Kwa vile saizi soko la samaki si baya, si kama wakati ule mbeleni.
Ndio.
Sasa iko tofauti. Mimi nilikuwa naona kama inawezekana. At least katika lile soko tunalofanya uwe karibu kila siku, yani katika ile 500 yako kama inawezekana, huo ukinipa angalau hata kama ni 200 angalau nijipange pange. Mimi nimeshikika ndugu yangu. Unaona hili banda hili? Hili banda la dai hili. Nimelipa pesa haijafika hata tuseme nusu. Ushanielewa? Hiyo ni sawa sawa na kupewa. Unaelewa? Ni sawa sawa na mwenyewe wakati wote asabadilika.
Nakupewa.
Ule muda nilokaa akaniambia umetosha na ile pesa yangu. Na mimi tangu nije huku kidogo naona maisha yamenibadilikia, si kama vile kule, ni tofauti. Ni tofauti sana na kule nilivyokuwa nakaa.
Sasa
Unaelewa? At least wewe ndo mtu wa karibu.
nafikiri
Maana sasa Jackson kule yake hasemeki tena, hata sitaki kabisa kumgusa kwa matatizo yangu.
wachana na haya mambo mengi.
Sitaki kabisa kumgusa kwa matatizo.
Wacha tu tuzingatie haya mengine kwanza, tuweze kupata usaidizi, alafu ndo tuone kama tutasaidiana vipi. Sasa vipi hiyo kesho utatokea ama?
Kwa vizuri sana. Huko baharini.
Ndio.
Baharini nitatokea, na kulingana na vile naona kidogo pia haunijiki vibaya. Swala la wokovu nitajaribu kulifikiria.
Njoo tuzungumze kidogo. Hata sio la kufikiria sana, ni kitu cha kufanya uamuzi tu. Maana hizi shida zote zitaisha tu.
Sio rahisi hivyo, ni kama nilivyokuambia kuokoka ni kipaji bwana.
Ni kumwamini Mungu. Ni kumwamini Mungu tu. Na nakuambia kabisa shida zinakuondokea. Kitambi ilikuwa imepotea yarudi. Shida zilikuwa zimejazana huku, kila kitu inamalizika. Kweli kabisa.
Kwa hivyo wanasisitiza kuwa nikiokoka yule mke wangu atapoa.
Mimi ninakwambia kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Haya mambo ya wazee wazee haya futilia mbali kabisa. Eh? Sasa bwana, naona sima iko hapa tayari.
Ni ngoje ngoje kidogo tukamate.
Si tatizo, lakini sasa wacha nikafike kule mbele kidogo. Maana nayo ile sima familia bwana, ndugu yangu.
Wapi tena bwana? Acheni bwana. Si umepata chakula tayari bwana kwenye meza.
Kweli kabisa. Wacha nikajipange pange mbele mbele kidogo. Wewe ukifika masaa ya saa 2 saa 3, wewe nipigie simu tukakutane.
Sasa ungengoja tabaruku bwana angalau kidogo bwana.
Hiyo isikutatize kabisa.
Ha? Umefumania bwana.
Kwanza hivi nikitoka nafikiri nitaenda niangalie kidogo kidogo kama nitakuwa na angalau visenti viwili vitatu niongezee unga. Hali hii lazima tusaidie ndugu yangu.
Kweli? Kweli?
Kabisa. Naomba unielewe kwa hilo. Au hata kwanza nilikuwa na vishilingi hapa kidogo. Fanya hivi.
Sawa sawa.
Ongezea ndugu yangu.
Nashukuru bwana. Angalau nitamnunulia huyu mama matunda angalau
Alafu kesho pia usichelewe kazini. Tupatane baadaye.
kabisa.
Sawa sawa bwana.
Nitajitahidi bwana.
Sawa.
Sawa.
Tutaonana eh?
Sawa sawa.
Poa bwana.
Cheni. Nashukuru bwana. Amwage huyo mama basi hapa. Ah. Marafiki kama amenivusha bwana Hussein. Watu bwana. Hawa watoto nawalelea mwenyewe lakini roho zao bwana. Ziko safi kabisa.
Unataka nikwambie mara ngapi kwamba Subira hayupo hapa? Ama huelewi Kiswahili?
Sikiza. Sikiza wewe mwanamke. Mwambie Subira kama bado yahitaji maisha yake asicheze na mimi.
Mwana kuyataka, mwana kuyapata. Upo? Kwanza nikuulize swali. Wewe ulioa ama uliolewa? Maana hata sikuelewi.
Leo ndio mwatambua kwamba kama nilioa ama sikuolewa. Leo hii nachotaka umwambie Subira, vile ambavyo alifanya mchezo akavunja ndoa yake, hata niharibia ndoa yangu katu. Kisha mwambie akae kando na ndoa yangu kabisa.
Oh, kumbe unajua hilo. Sasa ushaona utamu wa nje, si ndio?
Kwanza hii mali yote mmeitoa wapi? Nyinyi wenyewe hapa mlikuwa mwalala njaa hapa. Mwanitegemea mimi Jackson niwasaidie. Leo hii nimekuwa nishavusha, nimekuwa gogo, si ndio eh? Si ndio? Sikiza. Mwambie Subira, yule Jackson alikuwa akimuona na kumchezea, si huyo, ameshabadilika Jackson huyu. Mwambie.
Basi na mimi nikupashe, huna lolote wala chochote. Kwa Subira umefika, upo? Hatumwache Subira. Subira kama nani? Pale nakwambia ushaganda na waitwa hutoki, upende ukatae.
Kama hayo ndio mwashinda hapa na Subira mkidanganyana, basi nyinyi naona akili zenu si timamu.
Wewe ndio ulikoseka. Subira ako sawa kama unavyomuona. Upo? Nonsense.
Yaani mimi nafikiri wewe utakuwa mtu wa maana, haya ninayokuambia kuingia hapa. Kumbe pia nawe debe tupu kama Subira, si ndio?
Oh.
Sasa mwambie Subira, nitakapompata aidha yeye ama mimi, Jackson si yule ambaye alikuwa anamjua. Huyu Jackson huyu amebadilika. Tena umwambie hayo.
Hilo tu.
Oh, Jesus. Dada Rita, kabla hatujaingia katika maombi katika nyumba hii kumwombea mama, tafadhali kidogo tuimbie kakoras kadogo ili tukapate kuingia katika maombi. Na niko na imani Bwana, Bwana wa mabwana, mtendo wa watendaji, atatenda kazi katika nyumba hii juu ya ugonjwa wa huyu mama. Mguu haukinyagi, Mguu huu utakinyaga katika jina la Bwana.
Amen.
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 Mkono haushiki, utashika katika jina la Bwana.
Amen. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili
Amen.
Kuabudiwa, unastahili,
kuabudiwa, unastahili upewe sifa Bwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
hakuna kama wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa,
Unastahili we. Katika jina la Yesu, katika jina la Bwana. Bwana ninakuita, ninakuita katika nyumba hii, ninakuita katika nyumba hii.
Bwana wa mabwana,
Mama huyu amekuwa mgonjwa, mama huyu amekuwa mdhaifu, mama huyu
unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili ewe
ameteseka katika mateso ya kila aina, na kuteremsha na kuita Mungu wangu ukapate kuingia nyumba
Yesu, unastahili kuabudiwa,
unastahili
hii,
unastahili,
pokea sifa Bwana,
ukapate kumgusa mama huyu. Mama huyu amekuwa mgonjwa, mguu huu kinyagi, mkono huu kinyagi, pepo,
unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili ewe
pepo huyo, pepo akapate kutoka, pepo huyo katika jina la Bwana akapate kutoka.
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili ewe Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili ewe
Baba, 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 katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninakuita Baba katika jina la Yesu.
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Utukufu wako Baba ukapate kuonekana katika nyumba hii. Utukufu wako Baba ukapate kuonekana katika nyumba hii. Ushindi wako Baba ukapate kuonekana katika nyumba hii. Mama huyu amekuwa na shida, kutembea ni shida, mkono haufanyi kazi, shetani amemwandama. Tunaomba katika jina la Yesu, shetani huyo akapate kuondoka, akapate kukinyaga, wengi akapate kuona, akapate kuona kwamba jina lako Yesu Baba limetendeka katika nyumba hii. Ewe Mungu Baba, ewe Mungu Baba, ewe Mungu Baba, ewe Mungu Baba, teremuka Mungu Baba, teremuka Mungu Baba, teremuka Mungu Baba.
Amen. Asante Yesu.
Roho Mtakatifu akapate kuteremka, teremuka Mungu Baba.
Oh Jesus.
Roho Mtakatifu akapate kuteremka katika nyumba hii, ateremka katika nyumba hii na wokovu ukapate kuonekana.
Thank you, Jesus.
Uponyaji, uponyaji katika jina la Yesu juu ya huyu mama ukapata kupatikana katika jina lako Bwana.
Oh yes.
Unaweza, unaweza. Wengi waliamini na wengi walipata uponyo. Mungu, teremusha mkono wako wa nguvu za ajabu, teremusha nguvu zako za Mungu wa ajabu, ukapata kuleta uponyo, ukapata kuleta ushindi katika nyumba hii. Imani imekuwa dhaifu katika nyumba hii, imani imekuwa dhaifu katika nyumba hii. Leo hii Mungu Baba, ninakuweka hapa mbele ya huyu mama, ukapate kuteremusha nguvu zako na imani yake ikapate kugeuka. Huyu mama uponyaji ukapate kupatikana, na yote haya wayo, ewe Mungu Baba, sitasahau kukwambia Mungu asante. Hakuna lisilowezekana kwako, hakuna lisilowezekana kwako. Mungu ni muweza, Mungu ni muweza. Ulisaidia Wanaisraeli katika msitu wakiwa na Musa zaidi ya miaka mingapi, lakini dakika ya mwisho wakafika Kanaani, nchi ambayo kwamba ulikuwa umewekewa nako. Ewe Mungu, leo hii teremuka hapa Baba, ukapata kumponya mama huyu, shetani huyu akapata kuondoka, mguu huu ukapata kuinuka, mguu huu ukapata kuinuka, mguu ukapata kuinuka, mguu ukapata kuinuka. Shetani toka, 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 katika jina la Yesu. Shetani akapata kutoka katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba. Asante Mungu Baba. Asante Mungu.
Unaweza, unaweza, na yale mwanadamu asiyoweza, unaweza Baba, unaweza.
Unaweza.
Jobu. Hello. Mzee Jobu.
Oh.
Ah, vipi?
Ah, Ken.
Ni hao. Eh? Bwana mjomba hata ureply bwana.
Kabisa bwana, wanichanganya bwana.
Eh, mambo fresh.
Nilikwambia long time bwana, kidogo kizamani nilikuwa nakushikashika bwana.
Haki ya Mungu.
Eh bwana, niambie vipi lakini bwana.
Mimi niko poa.
Eh bwana.
Ndio nimetembea tembea huku nikipita nikienda zangu, nikasema acha nimchukue huyu jamaa. Tembea tembea kidogo bwana.
Alafu wewe Chen, wewe ukiwacha masiara yako kabisa.
Masiara gani tena?
Mimi na wewe nakuuliza, matani ya aina hiyo yalitokea wapi? Wewe ile jana wewe unanivuta habari ya kwenda kwa maombi pale bwana.
Ai bwana we, bwana Jobu, acha mambo hizo bwana.
Ha? Wewe mwenyewe unajua tuingiliane. Ni vitu viwili tofauti, mimi na uokovu.
Uliamua kabisa?
Si eti kuamua, mimi sijawahi mimi kuokoka bwana. Eti niliamua.
Ndugu yangu si ndio nilikuwa angalia bwana.
Siwezi, ni ngumu.
Mimi nikupa njia mzuri zaidi ya kujisaidia bwana. Acha nikwambie bwana. Kule hata sasa yani unajisikia uko sawa. Mimi nimetoka sana sasa. Ndio nikasema acha nipitie mzee Jobu. Nitembee tembee kidogo na yeye kidogo kama angalau anaweza elewa na hii maneno vile namuelezea. Nimekula dimba huko, nimesakata ngoma si mchezo bwana.
Kweli mimi hata nilikuwa kidogo nataka kutoka.
Eh?
Bana, nasikia kule limeshuka lile la linalochemka lile huwa limekaa kama maziwa latoa mapovu.
Wasema gari au ai.
Mnazi mbichi. Mdafu.
Sasa hapo ndo unaambiwa pepo. Unafaa utolewe pepo. Hiyo kitu si mzuri.
Ah, pepo kivipi tena?
Hiyo ni pepo ndugu yangu ya pombe.
Wewe nisubiri twende bwana.
Ah, faster faster basi. No.
Leo mimi na wewe nataka ukanywe pia.
Ah we. Mimi bwana nimeamua kumtukuza Mungu bwana. Siwezi tegemea mambo ya pombe tena. Eh? Kanisani hapo unakula debe kabisa. Ngoma ya Yesu ni ngoma tamu iliyochezwa na Mfalme Daudi. Mbona utoki bwana? Hebu ama nipeleke.
Leo mpaka nijiandae bwana.
Eh? Nilikuwa nataka nikupeleke mbili tatu lakini ni sawa tu.
Ule hata nilikuwa nishatanguliza pweza huko.
Eh. Eh?
Watengenezwe tengenezwe kidogo huko mimi nakwambia.
Hakuna wasiwasi lakini.
Eh?
Hakuna wasiwasi.
Ah.
Kama pesa sawa bwana, lakini mambo ya hiyo mdafu sijui nini sijui nini. Mimi nimeamua kuokoka ndugu yangu.
Ah, wewe twende ukaonje kidogo naye bwana.
Mbuzi za kwako hizi au?
Haya wale wangu hao.
Eh.
Nilikueleza habari ya ile mambo ya
Vipi? Unasema haraka haraka kuna nini?
Sauti chini bwana wewe. Vipi wewe? Sema kaa chini wewe. Nipe fia nirudi nyumbani bwana.
Kwani kuna nini?
We, hebu nipe fia mimi nirudi nyumbani bwana. Mambo gani haya?
Pesa si shida, wewe niambie kuna nini?
Sasa wewe.
Nini bwana Sparrow, nini? Sparrow. Nini bwana?
Fia nirudi nyumbani bwana mimi. Mimi sitaki haya mambo.
Pesa
Mambo gani haya bwana?
mambo gani tena? Sparrow. Sparrow. Oe Sparrow.
Ngoja kwanza.
Mbona sikuelewi?
Unaona nakwambia sasa. Pia mimi nirudi home bwana. Sitaki hizi kazi zao. Kazi gani hizi bwana mjini? Kumbe kuko hivi mjini. Mimi nipe nirudi nyumbani.
Mapenzi matamu ukipata naye kupenda, Tena machungu anapokuacha na kaenda. Ona mapenzi yalivyotawala ulimwengu, kuna wale wafurahi, wengine machungu. Mapenzi bwana kizungumkuti, hata kwa wenye elimu hayasomeki. Wengine wanasema ni asali, wengine wanasema sumu kali. Sijui ni ya sifu ama ni ya kashifu, kwani mapenzi kitu gani? Majaliwa ukipenda, majaliwa hata kama utopenda.